Mlinzi wa juu wa kiungo, then analink na nani? Unakuta Saido Kanoute ameshapanda juu, amechelewa kurudi kwenye natural position. Khalid Aucho katikati ya rotate pamoja na Mudathir Yahya, anachukua pasi, ana play kwa Max kushoto, wana overlap, wana score. Unanielewa? Hapo ndipo ambapo tumefeli. Mwalimu Robertinho Vieira ni wakati wa kukaa chini kuangalia wapi amefeli kwenye mechi hii ili michezo inayofuata walau tufanye vizuri na hatimaye yes, yale malengo ya kuchukua ubingwa endelee kuwepo.
Sawa, ni mchezo wenu wa kwanza mnapoteza kwenye ligi kuu. Kitu gani tena kwa magoli mengi kweli kweli na kwa mtani wenu mbaya zaidi. Kitu gani ambacho umeondoka nacho kama shabiki leo kuelekea kwenye mchezo wenu ambayo inafuata?
Kwanza ni kumheshimu mpinzani. Yes, lazima una discipline code. Leo ukiingia kwenye mechi kama leo, kuna wachezaji walikuwa hawana discipline code kwamba hii timu tunacheza nao ndio mpinzani mgumu kuliko mpinzani wote NBC Premier League. Unapozungumzia Yanga ni mpinzani mgumu kwa Simba, unanielewa? Yes, discipline code itakiwa iwepo kwa wachezaji wote. Ukimwona Aishi Manula leo, kuna makosa mengi alikuwa anazalisha. Kwangu mimi sikutamani Aishi Manula acheze mechi kama leo. Kwanza alikuwa hana match fitness. Amekaa muda mrefu, yuko majeruhi, yuko nje, hajacheza. Alicheza mechi ya kirafiki tu, hakucheza mechi ya kimashindano. Ali Salim ilikuwa ndio sehemu sahihi wa kudaka hii mechi. Ukiona namna gani ambavyo alivyokuwa anapanga mabeki wake, ana engage kwenye overlap, unaona kabisa bado sio mchezaji, sio goalkeeper kuanza kudaka kwenye mechi kubwa kama hii. Ali Salim leo alikuwa ni mtu wa kudaka leo. Mwalimu Robertinho kuna vitu vingi anatakiwa kujifunza. Kuamini wachezaji leo, yes is good, ni sawa, lakini sio kwenye mechi kubwa ambayo inahitaji matokeo kama leo. Yanga leo walikuja kukata utepe kwamba wamekaa muda mrefu hawajapata matokeo. Kwa leo wataka kuja nao waweze kuequalize na hatimaye waweze kubadilisha bado kilichokuwepo. Kila la heri.
Nataka kutoka.
Timu haikabi, viongozi watuangalie, timu haikabi, sisi tunaumia, sisi tunaumia, sisi tunaumia. Sasa usajili, kocha viungo, kocha viungo apigwe, timu iko, kocha viungo apigua, sisi tunaumia sasa, sisi tunaumia, sisi tunaumia.
Robertinho ameshindwa kabisa
Robertinho hajaishiwa. Kama Robertinho ameishiwa, umoja kwa goli ngapi? Goli kwa mapema, tumechomoa. Tumechomoa mpira mzuri, kurudi kipindi cha pili. Kocha huyo mtu kwa hesabu. Toa Kanuti, tia Mzamiru Yassin. Toa Zaino kachoka. Zaino kachoka. Sasa ngabia dakika ngapi brother? Mtu ndani. Ngabia dakika ngapi? Dakika 20 ngabia ngapi? Mzamiru unaona aliingia tu Kabato na nani? Na Aucho. Aucho mpaka anagusa ngumi. Kabato na Aucho kaingia tu Kabato. Wala mtu kaja ndani kachoka. Toa basi mapema, kwanza mapema. Mpaka alimwambia Kibu nani huku kapanga kama nani? Usafiri. Anaambia kocha vipi? Baba sabu. Anamwita nani? Anamwita Nixon kaingia. Wanakuita Onana. Onana, nini Onana? Dabi Onana.
Wakazi gani?
Iko hivi, kwenye dabi na wachezaji wake. Dabi ina wachezaji wake. Kibudi za Miguu Yasini. Sio umeelewa? Dabi ina wachezaji wake. Dabi ina wachezaji wake. Dabi wake ni nini? Wale watoto wametuzidi, muona zetu wale. Wakipiga pasi wakiwa kwa wakati, mwangalie yao yao. Mwangalie Lomalisa. Wale kwa wakati. Yaani yule ndugu yangu mimi wame.
Kishatengeneza space kubwa, maana yake unampa nafasi kiungo kama Khalid Aucho au Mudathir Yahya kutackle the space, kutumia eneo kwa ajili ya kuganda advantage. Unanielewa? Ndicho ambacho kimetokea. Kwa hiyo Fabrice Luamba Ngoma anaizuia back four, anailinda.